Leo tumeamka na ratiba ya kuja kutembelea eneo ambalo serikali imetupa kwa ajili ya kujenga kituo cha polisi. Wananchi unaowaona nyuma hapa wamehamasishwa wenyewe kwa mashirikiano tulionayo kati ya polisi na wananchi. Wanafyeka eneo la polisi ambako tumepewa polisi kwa ajili ya kujenga kituo cha polisi. Tunafanya kazi kwa pamoja na mimi kamanda wao nimekuja kuwa join ili eneo letu liwe safi na hatimaye tujenge kituo cha polisi. Kwa hiyo mashirikiano yetu ni mazuri sana. Lakini mashirikiano haya yanalenga kuhakikisha wananchi katika mkoa wa kipolisi Rufiji wawe salama, mitaa yao iwe salama, kata zao ziwe salama. Ushirikiano wa polisi na viongozi wa serikali za mitaa na wananchi kwa ujumla, ili nchi yetu iendelee kuwa ya amani na utulivu.
Kwanza tunashukuru tangu jana makamanda hawa tuko nao pamoja kwa ajili ya kutupa elimu, ushauri na saa juu ya utendaji wa kazi za wananchi. Leo tuko hapa kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu ya Mwandege, kwa ajili ya kufyeka pori hili kwa kujenga kituo cha polisi. Leo kwetu ni furaha na faraja kubwa sana viongozi hawa kuweza kushirikiana na sisi kuweza kutuelekeza maendeleo na kuweza kushirikiana na sisi kwa ajili ya jambo letu ambalo kwa tunaliendea.
Eneo hili lina idadi kubwa ya watu na kutokana na mwingiliano na mkoa wa Dar es Salaam imetokea kwamba eneo hili liwe na changamoto nyingi sana za kiusalama. Kwa hiyo sisi kama serikali ya kijiji tulitengeneza wazo la kuomba msitu kwa kushirikiana na viongozi wetu wa ngazi ya juu kuanzia diwani, mbunge, tuliweza kuliendea jambo hili na hatimaye serikali kuu ilitupatia eneo hili ambalo kwa sasa hivi tunasema kwamba eneo la heka 50. Na sisi hatukuona choyo kuweza kulitumia eneo hili vizuri pamoja na mambo mengine muhimu, lakini tuliona swala la kiusalama ni swala muhimu sana.
Vituo vya polisi hapa vinafungwa saa 12. Kwa hiyo sisi tulikuwa na shida kubwa endapo kituo kinapofungwa saa 12. Ikitokea shida tunapata shida kweli kweli kutafuta upate hapa uende Mkuranga au uende Maturubai kupata huduma hiyo. Kwa hiyo tukiwa na kituo kikubwa hapa cha polisi, kwa hiyo tutakuwa na nafuu kwa matatizo yote yatakayotokea. Kituo hiki mazili kikubwa kitakuwa hakifungwi, kitakuwa cha masaa 24 kama vituo vingine vikubwa.
Kwa kitendo kweli cha kumuona RPC tena kimetupa hanjamu ya kuja hapa tukashirikiana pamoja kwa kufanya kazi. Ni kitendo ambapo wengine walikuwa hawawezi kwa kufanya hivyo. Tena tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kututia jicho kama hivyo. Tunaomba sana viongozi waliokuwa na ngazi ya juu kwa jicho la huruma, maana huku tunaibiwa hata kila kitu kilicho kwa pembeni. Waitapokaa hapa kituo cha polisi, basi heshima itarejea na amani itakuwepo kwa vijana tuliokuwa nao.